Andika hichi kichwa cha somo kinachosema jifunze namna ya kutembea kwenye mafuta ya kinabii. Jifunze namna ya kutembea kwenye mafuta ya kinabii. Sema amen. Mwambie mwenzako jifunze namna.
Jifunze namna.
So mwambie.
Jifunze namna.
Yaani nikikuelekeza unataka useme. Mwambie mwenzako jifunze namna.
Jifunze namna
ya kutembea mafuta kinabii.
kwenye ya Ya kinabii.
Tulijifunza mafuta ya kupelekwa kwenye kiwango kingine. Lakini leo kichwa chetu cha somo kinasema jifunze namna ya kutembea kwenye mafuta ya kinabii. Yaani ujifunze namna ya kutembea kwenye hayo mafuta. Unajua mafuta yanatunzwa. Mwambie mwenzako mafuta huwa yanatunzwa.
Mafuta huwa yanatunzwa.
Kwa hiyo ni lazima wewe ujifunze namna ya kutembea na hayo mafuta. Kwa nini tunataka tujifunze namna ya kutembea na mafuta ya kinabii? Ili tuweze kuinuliwa zaidi. Ili tuweze kuinuliwa zaidi. Yawezekana unataka uinuliwe kwenye uchumi zaidi, uweze kuinuliwa kiroho zaidi, uweze kuinuliwa kimaisha zaidi, uweze kuinuliwa kibiashara zaidi, kwa sababu unajua namna ya kutembea kwenye yale mafuta. Lakini usipojua namna ya kutembea kwenye mafuta ya kinabii, unaweza ukapata hasara. Sema tena amen. Mwambie mwenzako usipojua namna ya kutembea, mwambie basi nikikuelekeza tu wewe unasema
usipojua namna ya kutembea kwenye mafuta ya kinabii Utapata hasara.
kwenye mafuta ya kinabii utapata hasara. Kwa hiyo lazima uanze kufanya mazoezi. Unajifunza namna ya kutembea kwenye hayo mafuta. Watu wengi leo wanaabudu kwenye makanisa ya kinabii, lakini hawatembei na mafuta ya nabii. Sema amina. Watu wengi wanaabudu kwenye madhabahu za kinabii, lakini hawatembei na hayo mafuta yanayotumika kwenye hiyo madhabahu ya kinabii. Ila atakwambia ninaabudu kwa nabii fulani, lakini hatembei na ile neema, hatembei na yale mafuta. Kuabudu kwenye kanisa la kinabii hiyo ni ishu nyingine, na kutembea kwenye mafuta ya kinabii hiyo ni ishu nyingine. Sema amen. Kuabudu kwenye madhabahu ya kinabii hicho ni kitu kingine, na kutembea na ile neema iliyoko kwenye madhabahu ya kinabii hiyo ni ishu nyingine. Sema amina. Kwa hiyo haufanikiwi kwa sababu gani? Unasali kwenye madhabahu ya kinabii lakini hautembei na ile neema ya madhabahu, ndio maana haufanikiwi. Unaabudu kwenye kanisa la kinabii lakini hautembei na yale mafuta ambayo yanasababisha huyo nabii aendelee kusimama, aendelee kusonga mbele, aendelee kufanya mambo makubwa kupitia hiyo madhabahu. Sema tena amen. Kwa hiyo kuabudu kwenye madhabahu ya kinabii hicho ni kitu kingine, na kutembea na yale mafuta yaliyoko kwenye hiyo madhabahu hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana, ujitahidi sana. Unaposali kwenye madhabahu ya kinabii lazima uhakikishe unatembea na yale mafuta ya kinabii yanakuwa juu yako. Sema tena amen. Mafuta ya kinabii yanakuwa juu yako. Kwa nini Elisha akainuliwa kwenda kwenye kiwango kingine? Elisha kwa nini ainuliwe kwenda kwenye viwango vingine? Kwa sababu ya mafuta ambayo yalikuwa juu ya Eliya. Yale mafuta yaliyokuwa juu ya Eliya alikuja kutembea nayo Elisha. Kwa hiyo kilichopeleka huduma ya Elisha kwenye kiwango kingine ni yale mafuta yaliyokuwa juu ya Eliya. Kwa hiyo usipojua Ni neema gani ambayo inatumika kwenye madhabahu za kinabii, na ukatembea na ile neema, utaabudu kwenye madhabahu ya kinabii, lakini yale mafuta ama ile neema juu ya ile madhabahu hautaweza kutembea nayo. Sema amina.
Amen.
Ndio maana watu wengi wako kwenye madhabahu za kinabii, lakini maisha yao haibadiliki, kwa sababu anafurahia tu akipewa unabii, lakini hataki kutembea na yale mafuta, hataki kutembea na ile neema inayotenda kazi kwenye ile madhabahu. Lazima ifike mahali neema inayotenda kazi kwenye madhabahu, mafuta yanayotenda kazi kwenye madhabahu husika, ni lazima utembee nayo, utembee na yale mafuta, utembee na ile neema. Kwa hiyo unapoabudu kwenye madhabahu fulani, hakikisha kabisa hii neema iliyoko kwenye hii madhabahu lazima nitembee nayo. Haya mafuta yaliyoko kwenye hii madhabahu lazima nitembee nayo. Ukitembea na yale mafuta yaliyoko kwenye ile madhabahu ama ile neema iliyoko kwenye ile madhabahu, ile neema inakusababisha unapelekwa kwenye level nyingine, inakusababisha unapelekwa kwenye viwango vingine. Lakini kama utaabudu kwenye madhabahu ya kinabii ukashindwa kutembea na ile neema, ukashindwa kutembea na yale mafuta yaliyoko juu ya ile madhabahu, maisha yako kiroho hayawezi kubadilika, uchumi wako hauwezi kubadilika, biashara zako haziwezi kubadilika. Lazima utembee na ile neema inayotenda kazi juu ya ile madhabahu. Sema amina. Sema amina. Kitakachoinua maisha yako sio unabii. Kitakachoinua maisha yako sio unabii. Kitakachoinua maisha yako ni ile neema ambayo unakutana nayo kwenye madhabahu ya kinabii, lakini sio unabii. Kitakachobadilisha maisha yako sio wewe kupewa unabii, ni wewe kutembea na yale mafuta, ni wewe kutembea na ile neema iliyo katika madhabahu ya kinabii. Ili utembee na hiyo neema iliyo kwenye madhabahu ya kinabii, ili utembee na mafuta yanayotenda kazi kwenye madhabahu ya kinabii, ni lazima ufuate kanuni. Mwambie mwenzako ni lazima ufuate kanuni.
Ni lazima ufuate kanuni.
Mweleze.
Ni lazima ufuate kanuni.
Mwambie ili utembee na hiyo neema, ili utembee na hayo mafuta, ni lazima ufuate kanuni.
Ili utembee na hiyo neema, ili utembee na hayo mafuta, Ni lazima ufuate kanuni.
Sikiliza nikwambie, hesabu huwa ina kanuni. Waliofanikiwa kimaisha kuna kanuni wanazifuata. Hakuna jambo ambalo utalifanya bila kufuata kanuni. Wafanyabiashara wana kanuni zao, wakulima wanafuata kanuni. Hichi ni kipindi cha mvua, kunahitajika nini kifanyike? Hichi ni kipindi cha vuli, kunahitajika nini kifanyike? Hichi ni kipindi cha masika, kunahitajika nini kifanyike? Hauwezi kufanikiwa pasipo kufuata kanuni. Maisha yako hayawezi kubadilika kama utashindwa kutembea na kanuni. Sema amina. Ndio maana nakuelekeza ama ninakuambia jambo linaloweza kubadilisha historia ya maisha yako ama litakalobadilisha maisha yako kwa haraka. Wengi wanaabudu sehemu mbalimbali, lakini ile neema inayotenda kazi pale haiko juu yake, wala hawezi kutembea nayo. Sikiliza nikwambie, kilichosababisha Elisha asiachane na Eliya ni neema aliyokuwa nayo Eliya. Elisha hakuhitaji kupewa unabii. Alijua huyu ni nabii, na yeye hakuhitaji atamkiwe chochote juu ya maisha yake. Yeye alitamani neema aliyokuwa nayo Elisha iwe juu yake, mafuta yaliyokuwa nayo Elisha yawe juu yake. Kwa maana maandiko yanasema walipokuwa wanakwenda mbele kidogo, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote utakalo kabla sijaondolewa. Sehemu ya roho yako, sehemu ya roho yako iwe juu yangu. Kwa nini asiombe hela? Kwa nini asiombe pesa? Kwa nini asiombe vitu vingine? Anataka neema.
Nataka neema uliyokuwa nayo iwe juu yangu, mafuta uliokuwa unatembea nayo yawe juu yangu. Ukisoma maandiko vizuri, Elisha baada ya Eliya kuondolewa, Elisha alifanya miujiza ambayo si ya kawaida. Alifanya miujiza zaidi ya Eliya kwa sababu alipokea neema mara mbili, kwa sababu alipokea mafuta mara mbili. Ninazungumza na mtu ambaye anataka aipokee neema mara mbili kwenye maisha yake, anataka apokee mafuta mara mbili kwenye maisha yake, na yale mafuta yakabadilisha historia yake, na ile neema ikabadilisha historia yake. Ukipokea neema kutoka kwenye madhabahu, ukatembea na hiyo neema, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Inawezekana kuna baadhi ya watu wakakuita mchawi, lakini sio mchawi. Kuna neema fulani, kuna mafuta fulani huko unatembea nayo.
Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Usiabudu kwenye madhabahu ya kinabii ukashindwa kutembea na ile neema inayotenda kazi kwenye ile madhabahu. Usiabudu kwenye madhabahu ya kinabii ukashindwa kutembea na yale mafuta yanayotenda kazi kwenye ile madhabahu. Kama utaabudu kwenye madhabahu ukashindwa kutembea na ile neema, yani kiroho hauwezi kubadilika, kimaisha hauwezi kubadilika. Lazima ile neema inayotenda kazi utamani iwe juu yako, utamani uweze kutembea nayo. Lakini ukiona mtoto wa kiroho anasali kwenye madhabahu fulani, lakini atamani kutembea na ile neema au yale mafuta yanayotenda kazi kwa ile madhabahu, maisha yake ya kiroho yatakuwa tu ya kawaida. Na mimi sitamani wewe mtu wa kawaida.
Amina.
Mungu anatakiwa abadilishe historia yako.
Amen.
Mungu anatakiwa abadilishe maisha yako.
Amina.
Yaani kiroho ubadilike na kimwili ubadilike.
Amen. Amina.
Utabadilikaje kiroho na kimwili? Kuna neema lazima iwe juu yako. Kuna mafuta lazima yawe juu yako. Na yale mafuta yatakapokuwa juu yako, ni lazima ujue ya kwamba maisha ya kiroho hayawezi kuwa ya kawaida.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kuna mafuta yanatenda kazi juu ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Lakini kama utaabudu kwenye madhabahu ya kinabii alafu neema ya madhabahu haipo kwa maisha yako, wewe utapigwa vita sana. Wewe utapigwa vita sana. Kama utatembea na yale mafuta yanayotenda kazi juu ya ile madhabahu unayomtumikia Mungu, unapeleka sadaka zako pale, utakuwa ni mtu wa vita sana. Sababu ukitembea na yale mafuta, yale mafuta peke yake yanakuwa ni ulinzi. Faida ya kutembea na mafuta yanayotenda kazi kwenye madhabahu unayoabudu, maana yake yale mafuta juu yako yanakuwa ni ulinzi.
Amen.
Adui akiinuka, wewe uongei vitu vingi sana, yale mafuta yanamshughulikia.
Amina. Amen. Amen.
Yale mafuta yanamshughulikia.
Amina.
Soma Biblia, angalia wakati Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake, alafu alivyoitwa na Samueli, alivyomiminiwa ile mafuta, alipomiminiwa mafuta akamaliza, Samueli akaondoka na Daudi akarudi machungani. Maandiko yanasema walipotokea simba kukamata mwanakondoo, yale mafuta yakaanza kutenda kazi. Yale mafuta ndiyo yaliyosababisha Daudi akaweza kupigana na simba na kumuua. Daudi akaweza kupigana na dubu na kumwangamiza. Lakini kama utaabudu kwenye madhabahu ya kinabii, lakini ile neema ya madhabahu haiko juu yako, yale mafuta yanayotenda kazi kwenye ile madhabahu hauwezi kutembea nayo, maisha yako ya rohoni lazima yaharibike, maisha yako ya mwilini lazima yaharibike, kwa sababu kuna kitu kimekosekana juu ya maisha yako. Sema amina.
Amen.
Wachawi wenyewe wana madhabahu zao na wanatembea na ile nguvu inayotokana na madhabahu zao. Sema amina.
Amen.
Mchawi hawezi kukuloga kama hayupo kwenye madhabahu. Maana yake madhabahu ndiyo inayompa mchawi nguvu. Wanapokelea nguvu kwenye madhabahu zao na wanatenda matukio makubwa wakiwa kwenye madhabahu zao.
Ndio maana mchawi akiwa hayupo kwenye madhabahu hana nguvu ya kufanya matukio. Ndio maana anapokuwa anajibadilisha, anakuja kwa sura fulani, anakuwa mnyama fulani, ni lazima awe kwenye madhabahu, kwa sababu ile nguvu ya madhabahu ambayo iko kwenye lile eneo pale inasababisha anaweza akaleta uharibifu na akafanya matukio ambayo ni ya kushangaza. Lakini kama hayuko kwenye madhabahu husika, ni ngumu sana kufanya mambo ambayo amekusudia kuyafanya. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema ninaabudu kwenye madhabahu fulani, lakini ile neema iliyoko juu ya ile madhabahu, je, unatembea nayo? Yale mafuta yanayotenda kazi juu ya ile madhabahu husika, je, unatembea na yale mafuta? Ukikosa vitu hivi ninavyovisema, maisha yako ya rohoni hayawezi kubadilika. Sema amina. Ndio maana nikasema tena, ili uweze kutembea na yale mafuta yanayotenda kazi kwenye madhabahu ya kinabii ama ile neema inayotenda kazi kwenye madhabahu ya kinabii, ni lazima ufuate kanuni. Mwambie mwenzako, lazima ufuate kanuni.
Lazima ufuate kanuni.
Rudia tena, rudia tena, asikie.
Lazima ufuate kanuni. Lazima ufuate kanuni. Lazima ufuate kanuni.
Lazima ufuate kanuni.
Amina.
Lazima ufuate kanuni. Kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza, andika. Kanuni ya kwanza, jifunze kulipa gharama. Hiyo ndo kanuni ya kwanza, ili ile neema iliyo kwenye madhabahu uweze kutembea nayo, ili yale mafuta yaliyo madhabahuni uweze kutembea nayo. Jifunze kulipa gharama, jifunze kulipa gharama. Narudia tena, jifunze kulipa gharama. Kuna neema ili iwe juu yako, kuna mafuta ili yawe juu yako, ni lazima uyagharamikie. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Jambo lolote zuri kwenye maisha, ili liweze kutokea kwenye maisha yako, ili liweze kuwepo kwenye maisha yako, ni lazima uligharamie. Chochote kizuri unachokihitaji kwenye maisha yako, jifunze kukilipia gharama. Unataka kuinuliwa, lipa gharama. Unataka uwe kwenye level fulani, lipa gharama. Unataka uwe kwenye viwango fulani kiuchumi, lipa gharama. Jifunze kulipa gharama. Ndio maana nikasema watu wengi wanaabudu kwenye madhabahu za kinabii, lakini ile neema inayotenda kazi pale haiko juu yake. Yale mafuta ya kazi kwa ile madhabahu, kwa sababu hayuko tayari kulipa gharama, kwa sababu anajua ninalipa gharama. Sema amina.
Amen.
Huwezi kubadilika kama usipojifunza hichi ninachokuambia. Kulipa gharama kunaweza kukaugharimu muda wako. Kulipa gharama, watu wanaweza wakasema chochote wanachojisikia juu ya maisha yako, lakini wewe usisikilize kinachosemwa. Wewe fanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye kwa wakati huo, maana maandiko yanasema kila jambo lina majira yake, kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati ambao ni wa kulipa gharama na kuna wakati ambao utavuna kile ambacho ulikilipia gharama. Sema amen. Lakini usipojifunza kulipa gharama, kuna vitu havitaweza kubadilika kwenye maisha yako hata siku moja, hata siku moja, yaani havitabadilika. Hata kama utakutana na mtumishi wa namna gani, kuna vitu haviwezi kubadilika. Lazima ifike mahali ujifunze kulipa gharama. Wacha nilipe gharama. Kulipa gharama kuna maumivu. Usifikirie Yesu alipokuwa anaenda msalabani alikuwa na furaha.
Wewe hebu jaribu kufikiria Yesu alipokuwa anaenda msalabani, au alipokuwa anapigwa mjeledi, au alipokuwa anatobolewa misumari, yani alikuwa yuko kwenye hali gani? Alikuwa anajisikiaje? Yani amekubali kulipa gharama ili mimi na wewe tuweze kuwa hai, ili mimi na wewe tuweze kubadilika. Ndio maana Yesu alikubali mambo yote yatokee kwenye maisha yake kwa sababu ya mtu aliyemuweka duniani. Sema tena amen.
Amina.
Kanuni ya pili, umeshalipa gharama. Mwambie mwenzako kanuni ya pili, kumfuata.
Kumfuata.
Sema kumfuata.
Kumfuata.
Rudia tena, kumfuata.
Kumfuata.
Yesu anasema hivi, yeyote yule anayetaka kunifuata ajikane. Kanuni ya pili, lazima ukubali kumfuata. Mfuata. Lazima ukubali kulipa gharama ili yale mafuta yawe juu yako, ama ile neema iwe juu yako. Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma niende Yeriko. Anamwambia kama Bwana Mungu wako aishivyo na roho yako iishivyo, sintakuacha.
Amen.
Akamfuata. Sema amen.
Amina.
Kumfuata mtumishi ili yale mafuta yawe juu yako, lazima ulipe gharama.
Amina.
Kumfuata mtumishi ile neema iwe juu yako, lazima ukubali kufanyaje? Kulipa gharama.
Kulipa gharama.
Ndio maana kuna watu wengi wanatembea na watumishi wakubwa, wanaambatana na watumishi kila mahali, lakini ile neema ambaye anatembea naye, kwa sababu gani? Haezi kulipa gharama. Sema amina. Kanuni ya tatu, zingatia majira. Kanuni ya tatu kufanyaje?
Kuzingatia majira.
Maana kuna mambo yanatokea kwa majira. Kuna neema unaweza ukaipokea kwa majira. Kuna mafuta yanaweza kuwa juu yako kwa majira. Kwa hiyo usipoyatambua majira, unaweza ukapishana yale mafuta. Kwa kanuni ya kwanza ni lazima ukubali kulipa gharama. Kanuni ya pili ni lazima ukubali kumfuata. Kanuni ya tatu ni lazima uzingatie majira. Unaweza ukalipa gharama na ukashindwa kumfuata. Kwa hiyo lazima ukubali kulipa gharama, ukubali kumfuata na uzingatie majira, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa majira. Kuna vitu vinatokea kwa maisha ya mtu kwa majira. Hata Mungu anapotaka kukuinua, kuna majira anajua kabisa yakifika, huyu lazima ainuke. Hata kama watu watasema, lakini tayari unainuliwa.
Amen.
Hata kama watu watakupiga vita, lakini tayari unainuliwa, kwa sababu majira yako yamefika. Kwa hiyo sasa ndio maana nakufundisha, jifunze namna ya kutembea kwenye mafuta ya kinabii, uzingatie majira, maana kuna majira, kuna neema inaweza ikaachiliwa.
Amina.
Wafalme wa Kwanza 19. Hata nikuonyeshe kitu fulani kitakusaidia. Wafalme wa Kwanza 19. Zingatia majira. Nimesema kanuni ya kwanza, lipa gharama. Kanuni ya pili, mfuate. Kanuni ya tatu, zingatia majira. Ambapo Elisha alikubali kulipa gharama, alikubali kumfuata kiongozi wake na akazingatia majira ili asipishane na majira. Hebu soma kuanzia mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza 19:15. Maandiko yanasemaje?
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Bwana akamwambia nani? Enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Ukifika, mtie mafuta Hazaeli
Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa nini?
awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Wa Israeli.
Wa Israeli. Kisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola
Na Albehola mtie mafuta awe nabii mahali pako, na itakuwa atakayeokoka
mtie mafuta awe Nabii mahali pako, na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua.
na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo,
Pamoja na
katika Israeli, nitajisazia katika Israeli
hayo nitajisazia katika Israeli Watu elfu
watu 7,000. Amfuate Eliya mbio.
Akawaacha ng'ombe. Angalia, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mchungaji, lakini alipokutana na neema, neema ikamuondoa kwenye kuchunga ng'ombe, neema ikamuondoa kwenye ukulima. Kwa hiyo kuna neema ambayo ukitembea nayo inayotokana na madhabahu, kuna mafuta ambayo yakiwa juu yako yanayotokana na madhabahu yanaweza yakabadilisha maisha yako kiroho na kawaida. Sema amen. 24, 22 mpaka 24. Kuna kitu ni kuonyesha. Samueli wa pili 24, 22 mpaka 24. Umefika? Haya, soma 24 mstari wa 22.
Arauna akamwambia Daudi,
Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu, sadaka ya kuteketezwa nisiyo igaramia.
bwana wangu, za kuteketezwa zigharamia. Gharamia. Hivyo Daudi
Sema nisiyo igaramia.
isiyoigharamia,
Rudia tena, nisiyo igaramia.
isiyoigharamia.
Angalia wewe unaweza ukatoa sadaka ambayo haikugharimu mpaka 20. Mathayo 4:18 mpaka 20. Mathayo.
Akitembea kando ya bahari ya Galilaya,
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, akaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami
Akawaambia, nifuateni nami
nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Mara wakaziacha nyavu zao
Mara wakaziacha nyavu zao.
wakamfuata.
Kama hautaweza kuigharamia
Amen.
kitu chochote usichoweza kukigharamia, huwezi kukijali. Sema tena amen.
Amen.
Piga uchumi hajui gharama, anaweza akapiga afya hajui gharama. Yesu anatokea anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Kwa nini? Yesu aliingia gharama, akaenda msalabani. Ndio maana anasema mimi nalikuja ili watu wangu hawa wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa nini Yesu anasema vile? Kwa sababu alikubali kuingia gharama. Chochote ambacho hautakigharamia leo, hautakijali, hautakitunza. Lakini chochote ambacho utakigharamia, utakijali, utakitunza. Sema amina. Hata neema ya Luka 5:27 28. Luka 5:27 28.
Baada ya hayo
Nakuonyesha. Baada ya jina lake Lawi ameketi gorofani, akamwambia nifuate.
ameketi gorofani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake.
Nisikilize nikwambie. Kutoka 24:13. Kutoka 24:13. Biblia inasemaje hapo? 24:13 Kutoka.
Musa akaondoka na Yoshua
Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake.
mtumishi wake. Musa akapanda mlimani
Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
kwa Mungu, akamwambia, mpaka tutakaporudi kwenu.
Ningojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu.
Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, lakini mtu aliye na neno na awaendee.
Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, lakini mtu aliye na neno na waendee.
Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunika mlimani.
Musa akapanda mlimani, wingu likamfunika. Tulisema zingatia majira.
Nisomee Wafalme wa Pili 5:26 na 27. Tunamalizia hapo, tunaenda kufanya maombi. Wafalme wa Pili 26, 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 26 na 27.
Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe?
Akamwambia, moyo wangu haukwenda na wewe?
Hapo alipogeuka yule mtu katika gari
Alipogeuka yule mtu katika gari.
ili akulaki.
Unaona hapo ni wakati. Ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako, kwa uweza wako, nataka sauti na mamlaka yako.
Ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Naomba neema yako tena, naomba neema yako tena iwe juu ya maisha yangu, neema inayotokana na madhabahu ya mlima wa mageuko iwe juu yangu, mafuta yanayotenda kazi kwenye madhabahu ya mlima wa mageuko hayawezi kutokea bila kuyagharamia, bila kuyagharamia.
Naomba neema yako tena, naomba neema yako tena iwe juu ya maisha yangu, neema inayotokana na madhabahu ya mlima wa mageuko iwe juu yangu, mafuta yanayotenda kazi kwenye madhabahu ya mlima kuna mambo kwenye maisha hayawezi kutokea bila kuyagharamia, bila kuyagharamia.
Hata Daudi alitoa sadaka aliyoigharamia.
Hata leo alitoa sadaka aliyoigharamia.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba yawe juu ya maisha yangu, yawe juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naomba neema yako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu
Maisha yangu nitakithamini, nitakilinda, nitakijali kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
nitakilinda, nitakijali kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kuingia gharama, namna ya kuingia gharama, ili ile neema inayotokana na madhabahu, inayotokana na mtumishi wako iwe juu ya maisha yangu, kwa sababu umenifundisha
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kuingia gharama ili ile neema